Ni kipindi cha Ufukwe wa Simulizi za Kusisimua kutoka hapa Jitihada TV. Jitihada TV na msimuliaji Dr. Hudhud.
Assalamu alaikum ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu na ya kusisimua. Tunasonga mbele na sehemu ya 9 ya simulizi hii inayoitwa Moyo Uliovunjika. Tukumbushane kidogo katika sehemu ya 8 mahala ambapo tulipoishia. Wakati Catherine akionekana mwenye huzuni na kukata tamaa, alianza safari ya kutaka kuondoka. Nafsi ilinisuta na kujikuta namvuta mkono, kisha nikamtamkia neno lililomfanya Catherine anitizame kwa mara mbili. Catherine, ndio mimi Alex, uliyedhani ya kuwa nimekufa. Sasa tunasonga mbele na sehemu ya 9, maana huu ulikuwa ni mwisho wa sehemu ya 8. Mwandaji wa simulizi hii na msimuliaji wako ni mimi ndugu yako, jina langu ninaitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Facebook utanipata kwa jina la Dr. Hudhud, lakini pia Instagram Dr. Hudhud. Nilivyomaliza kutamka maneno hayo, Catherine alijikuta anaachia tabasamu la aina yake, kisha anazungumza huku akitokwa na machozi. Alex mpenzi wangu, najua utashangaa kwa nini nakuita mpenzi wangu. Wewe ndiyo mwandani wangu, wewe ndiyo moyo wangu. Nilipata stori zako eti umediriki kuniua, lakini sikutaka kumuunga mkono aliyeleta taarifa. Nimepata pia stori zako na jinsi ulivyonisaidia, na stori hizi nimezipata kutoka kwa mpelelezi aitwaye Sando. Amenisaidia sana na kuniletea video ya kila hoteli iliyofanyika na matatizo yaliyokukuta. Na ndio maana nilitaka kuhakikisha ya kuwa je, ni kweli shujaa wangu amekufa ama la. Catherine alizungumza maneno hayo huku akiwa amenikumbatia. Baada ya Catherine kuyazungumza hayo, tukiwa katika shangwe na furaha ya kila mmoja kumuona mwenzake, mlango ulivunjwa, kisha tukasikia milio ya risasi iliyotokea mlangoni na kutufanya tuiname chini. Wakati milio ya risasi ilivyozidi, Catherine alidondoka chini na kupoteza fahamu. Kisha na mimi nikafatuliwa risasi moja begani na kunifanya pia nipoteze fahamu. Wakati nikiwa nimelala na sijitambui kwenye kitanda, nilikaribishwa na kijana mtanashati, lakini sura yake haikuwa ngeni machoni mwangu. Alikuwa mrefu si sana na mwembamba, na ngozi yake ikiwa ni nyeusi japo pia sio sana. Alisogea karibu yangu huku mkononi akiwa na gazeti, kisha akajitambulisha kwa jina la Sando. Pia akaniambia ni mpelelezi wa siri anayefuatilia kesi yangu. Kisha akanikabidhi gazeti mikononi, kisha yeye akaondoka. Kumbe nilikuwa hospitali. Nilichukua gazeti hilo ili nisome kichwa cha habari kilichoandikwa kwa maandishi makubwa, ilisomeka vyema: Bwana Alex ashtakiwa kwa makosa mengi ikiwemo kutaka kufanya mapenzi mochwari na mtoto wa rais. Sikuweza kugundua kwa nini mateso haya yote yananiangukia mimi. Nilijikuta nikisema Dar es Salaam ni mji wenye shida na moyo wangu umekwisha vunjika. Kisha nikatupa gazeti hilo chini kwa hasira. Wakati nikiendelea kuwa ndani ya msongo wa mawazo, alirudi huyo mpelelezi alijitambulisha kwa jina la Sando, kisha akaketi karibu yangu. Bwana Alex, unajisikiaje? Sijisikii vizuri hata kidogo. Bwana Sando, nikuulize swali? Uliza. Catherine yuko wapi? Nilimtwanga swali hilo huku mpelelezi na kumfanya akae kimya huku akiniangalia. Kisha akanijibu, pole sana Alex, Catherine ni mzima, ila amepoteza kumbukumbu baada ya kushambuliwa na siku ile kipindi mlikuwa mochwari. Wakati wa tukio nilijaribu kutumia kila njia mpaka nikakutorosha na purukushani za watu. Baada ya kuwa Bwana Sando amezungumza maneno hayo, alihuzunika sana, kisha akaendelea. Catherine anakwenda India kufanyiwa matibabu ya kurudisha kumbukumbu zake. Pia wewe kesi yako iko mahakamani, ushahidi umekamilika. Mimi kwa hasira Nilisimama kidedea huku nikiwa nimekunja ngumi mithili ya askari aliye kwenye mapambano. Bila kufikiria nilimwomba Sando anielekeze Catherine alipo. Yupo kwenye hospitali ya taifa. Mfukoni nilikuwa sina chochote. Nilimwomba mpelelezi ambaye ni Sando aliyeonekana kuwa upande wangu. Vipi, naweza kupata 300,000? Kisha akanijibu ndiyo. Sando alitoka ndani ya hicho chumba na kwenda nje huku akiniacha kwenye chumba hicho kilichoonekana kama ni chumba cha matibabu. Baada ya dakika kadhaa alirudi na fedha zilizokuwa katika mpangilio maalum na kunikabidhi. Kisha akaniomba nimfuate. Tulitoka mpaka nje, akanisindikiza mpaka kwenye taksi zilizopo nje, kisha akaniaga na kurudi alipotokea. Niliita taksi moja kisha ikaja upande wangu haraka, nikaingia ndani ya taksi hiyo. Niliongea na dereva alionekana kujificha ili nisiweze kumfahamu, niweze kumtambua vema pindi nilipoangalia kwa St. Mira na kugundua ni huyo mzee ambaye alijifanya ni daktari na ni yule aliyetoa ushahidi wa uongo mahakamani. Nikiwa ndani ya gari nilishikwa na bumbuazi na kusahau kumwambia huyo mzee mahala anapotakiwa kunipeleka. Alivyogundua kuwa nimeshamgundua, alikimbiza gari huku akiendelea kulock milango na vioo vya gari, jambo lililofanya nianze kuogopa. Kila nilipojaribu kumuongelesha ndipo alipoongeza spidi ya gari hilo na kuanza kukwepa magari vibaya vibaya kwa nia ya kuniua. Sikutaka kuwa mzembe kama alivyokuwa akifikiria, japo niligundua nia yake ni kuniangamiza. Nilianza kumshambulia kwa ngumi kali na kumfanya achie usukani na kuifanya gari yetu kugongana na lori. Nilishtuka huku nikiwa kitanda kikubwa, huku nikiendelea kufanyiwa matibabu na madaktari. Sikujua nimelala kwa muda gani na nini kilichokuwa kimetokea. Wakati niendelea kufanyiwa matibabu na madaktari walioongea lafudhi iliyokuwa singeni kwangu, nilikuweza kuitambua kama lafudhi ya Kihindi. Nikiwa nimeshtuka na kutazamana na kundi kubwa la madaktari waliokuwa na muonekano wa Kihindi, huku katikati ya paji zao za uso kulikuwa na alama nyekundu. Nilianza kuwakazia macho na kukuta wote wanaachia tabasamu mwanana, huku wengine nikisikia wanaongea lafudhi ya Kihindi huku wakiwa wanatabasamu, huku wengine wakiongea pia kwa Kiingereza kwa kunisemesha, "Congratulations for you." Ili nilielewa maana alikuwa akinipa hongera. Alikuwa akinipa hongera kwangu. Kisha nikasikia mmoja wao akiongea maneno nisiyoyatambua na kufanya wenzake kutoka nje ya chumba hicho na kubakia yeye tu daktari. Alizidi kunitizama, mara mlango ulifunguliwa. Aliyeingia si mwingine bali ni mpelelezi aliyojulikana kwa jina la Sando. Kisha nikasikia daktari huyo alikuwa karibu yangu akizungumza na Sando. Welcome. Baada ya kukaribishwa akatoka nje na kuwaniacha mimi na mtu niliyemtambua kama mpelelezi. Na daktari yeye aliweza kutoka nje. Sando aliniangalia kwa tabasamu la furaha, huku na mimi nikimtizama kwa tabasamu la furaha. Machozi yalikuwa yakimtoka mfululizo. Pole sana Alex kwa yaliyokukuta. Wakati unaondoka nyumbani nilihakikisha niko nyuma yako mpaka ulivyopata ajali. Nilishuhudia vyema watu walikuwa wamejaa kwenye tukio. Nilikuchukua huku ukiwa hujitambui, nikakupeleka kwenye hospitali ambayo niliyoifahamu mimi, ambayo ilikuwa ni ngumu kuweza kufahamika ulipo, ili kuepuka kukamatwa. Kisha madaktari walikuhudumia kwa haraka, kisha wakatoa amri upelekwe India, la sivyo ungelikufa. Nilifanya hivyo mpaka kukuleta hapa. Imenigharimu milioni 100 ambazo nimeuza zile nyumba zangu. Nimeuza ile nyumba yangu moja. Baada ya kuwa Sando amemaliza kuzungumza, machozi yalimtoka na kumfanya akae kimya, kisha akaendelea. Pia Alex, madaktari ambao ni hao Wahindi waliokuwa humu wamefurahi sana baada ya kuona umepona, maana wamekuwekea figo nyingine, yako ilikwisha haribika. Wakati Sando akiendelea kunisimulia yote hayo, nilikuwa katika hali ya kuzidiwa na kunifanya kupumua kwa kasi, jambo lilofanya Sando aende kuwaita madaktari.
Baada ya dakika kadhaa, daktari mmoja alikuja kwa lengo la kunishughulikia kwa kuniangalia, kisha akakimbilia mtungi wa hewa ya oxygen. Baada ya dakika chache alirudi akiwa na mtungi wa hewa ya oxygen na kuniwekea. Kidogo nilipata nafuu, maana nilikuwa najihisi kukosa hewa kabisa, jambo lililotokana na maumivu makali niliyoyapata kwa ghafla. Sando alionekana kuwa na mawazo sana, kwani muda wote alikuwa akishika tama. Kwa muda wote tuliokuwa tunatazamana, aliweza kuinamisha kichwa chini. Msongo wa mawazo ulionifanya kupitiwa na usingizi na kuja kushtuka ilikuwa ni majira ya asubuhi. Nilishtuliwa na sahani ya chakula kilichopambwa vizuri kwa manjonjo mbalimbali kilichotoka mkononi mwa Sando. Kabla sijakipokea, niliomba kuondolewa mtungi wa hewa, maana tayari nilikuwa nimeshapata nafuu. Bila kupoteza muda, Sando aliweka chakula chini, kisha akatoka nje na kwenda kumuita daktari. Baada ya muda mchache alirudi na daktari, kisha daktari akaniondolea mtungi wa hewa uliokuwa kwenye pua zangu, kisha yeye akatoka. Sando alinikabidhi chakula. Sikutaka kuwa mvivu kiasi hicho cha kushindwa kula, nilikishambuliwa niwezavyo. Ikiwa nimeshapata nafuu, nilimuuliza swali Sando huku nikiendelea, vipi kuhusu Catherine? Swali lilomfanya Sando achie tabasamu la ushindi, kisha akazungumza. Yupo humu kwenye hii hospitali, pia nimeongea naye. Sando alizungumza hivyo kisha akasita na kuanza kudondosha machozi. Kuna nini rafiki yangu Sando? Nilimhoji huku nikitahamaki na kuacha kukiparamia chakula hicho kilichokuwa kwenye sahani, kisha nikairusha sahani chini kwa hasira. Alex, pole kwa mara nyingine, bado Catherine hajarudisha fahamu zake. Ameshindwa kunifahamu hata mimi. Nimejaribu kukuongelea hata wewe, akasema hakufahamu. Lakini nimefanya uchunguzi wa haraka nikagundua wewe ndio na uwezo wa kurudisha fahamu zake. Wazazi wake wametumia gharama nyingi kutafuta, ni vyema tukaenda kumuona. Niliamka kwa haraka kutoka kitandani kisha tukaelekea hadi kwenye chumba alichopo Catherine. Tulivyofika tuliruhusiwa kuingia na walinzi waliokuwa nje. Tuliingia ndani na kumkuta mama yake na Catherine aliyekuwa katika hali ya huzuni, huku akizungumza na mwanaye Catherine, mazungumzo niliyoyasikia vyema. Mwanangu, ni mimi mama yako, sikufahamu. Mwanangu, kumbuka nimekulea mwanangu, usinisumbue, sikufahamu wewe. Ni maongezi niliyoyasikia vyema kutoka kwa huyo mama ambaye sura yake haikuwa ngeni kwangu. Nilijaribu kumkumbuka, ni yule mama alienda kuita askari baada ya kuwa ninapigana na yule daktari ambaye ni yule mzee. Mama huyo alikuwa akijaribu kunikazia macho kipindi alichoniona naingia ndani na kuwa kama anajaribu kukumbuka mara ya mwisho aliniona mahala gani. Karibu mwanangu, mama huyo alinikaribisha. Tulielekea hadi kwenye sofa lililokuwepo hapo hospitali katika chumba hicho, kisha tukaketi, jambo lililofanya Catherine kumuuliza mama yake, we dada, hawa kina nani? Mwanangu, mimi sio dada yako, mimi ni mama yako. Catherine aliendelea kumkaripia mama yake kwa sababu alikuwa amepoteza kumbukumbu. Catherine alisimama na kutaka kumshambulia mama yake, jambo lililonishangaza na kunifanya nimshike Catherine kwa lengo la kumtuliza. Wakati naendelea kumtuliza Catherine kwa kumshika mkono huku akionekana kutulia na kukaa chini, kipindi hicho hicho mama yake aliamua kukaa mbali na mwanaye na kukaa sehemu alipo Sando kwa kuogopa kushambuliwa na mwanaye. Nikiwa bado nimemshikilia kwa kuweka mkono wake mmoja begani kwake, Catherine aliutoa mkono wangu kwenye bega lake na kuanza kunikaripia. Niache we kaka, tena naomba utoke nje. Catherine alizungumza na kunifanya nianze kumshangaa hata mimi. Kichwani mwangu nilifikiria njia ya kumfanya Catherine arudishe kumbukumbu zake, nikakosa jibu. Ghafla Catherine aliinuka kwa kasi, jambo lilonifanya nimkumbatie kwa nguvu ili asiweze kutoka nje. Bila kupoteza wakati, nilianza kumtizama Catherine katika macho yake, huku mama yake akishuhudia na rafiki yangu Sando vile vile. Kitendo hicho kilimfanya Catherine atulie tuli.
Kisha nikaacha kumtizama na kutizama pembeni. Baada ya muda nikasikia Catherine akizungumza, Alex, ni wewe? Nikamtazama kwa haraka, kisha nikazidi kumkumbatia Catherine kwa furaha, jambo lililozidi zaidi kumkera mama yake. We kijana, mwachie mwanangu. Mama, Catherine alizungumza kwa hasira na kumfanya Catherine amjibu kwa hasira pia. Mama, huyu ni mpenzi wangu, ni mpenzi wangu. Catherine aliongea huku akicheka, jambo lililofanya wote tuanze kucheka huku nikimwachia Catherine. Tulikaa ndani ya chumba hicho mpaka pale mlango ulipobishwa. Aliingia yule mzee ambaye ndiye akionekana na majeraha kila kona. Ni mawazo niliyoyawaza kipindi tukiwa tumekaa kwa muda mrefu bila kuongea chochote. Kumbe haikuwa kweli. Catherine akanihoji, mbona na mawazo Alex? Hamna, nipo kawaida. Sando alikuwa sio mwongeaji sana, alikuwa pamoja na mama yake Catherine ambaye ni mke wa rais, huku akionekana kututazama sisi. Mama Catherine aliamua kuzungumza nami, ila moyoni mwake alikuwa na kinyongo na mimi, na hii ni baada ya kunikumbuka mara ya mwisho mahala aliponiona. Asante sana Alex kwa kumwokoa mwanangu. Nina furaha sana, ila kitu kimoja nachokuomba, kabla ya kumwoa mwanangu inatakiwa tufahamiane. Mama Catherine alihoji. Sikuweza kumjibu kwa wakati huo. Nilichoomba ni anipishe niongee na Catherine kwanza, baada ya hapo tutamuita kisha tutafahamiana. Sawa, Mama Catherine alijibu huku anatoka nje. Tukiwa ndani mimi na Catherine, Sando pia tuliweza kuzungumza mambo mengi. Catherine, pole sana kwa iliyokukuta, ila najua yote ni kwa sababu ulitaka kunisaidia mimi. Nitakukumbuka daima na ningependa umheshimu Sando, maana amekuwa mstari wa mbele mpaka mimi kufika hapa. Nilizungumza huku machozi yakianza kunilenga na kumfanya Catherine aanze kutoa machozi ya furaha, huku Sando akiendelea kuinamisha kichwa na kujifanya hasikii chochote kile kilichokuwa kinaendelea. Baada ya kuzungumza hivyo, nilitulia kwa muda mchache, kisha nikaanza kumsimulia Catherine na Sando mambo yote yaliyonitokea mpaka mimi kuwa hapo tulipo. Catherine alikuwa ameshaloanisha shuka kwa machozi, huku Sando akiendelea kufumba macho na kufumbua kana kwamba anatafuta machozi. Wakati nikiendelea kuwaelezea yaliyonikumba, aliingia Mama Catherine na kunipiga risasi mimi na Sando na kumfanya Catherine kuniita kwa hasira, Alex, Alex, huku nikidondoka chini kutokana na maumivu makali niliyoyasikia na kupoteza fahamu hapo hapo. Nilishtuka huku nikiwa nimezungukwa na kundi la watu na kuwatambua kama Wahindi kutokana na lafudhi yao na muonekano wao. Walinichukua na kunipeleka katika hospitali yenye muonekano wa kuchoka tofauti na niliyokuwepo mwanzo. Madaktari walinipokea kisha wakaniingiza kwenye chumba kilichoandikwa kwa Kihindi, kisha wakaanza kunihudumia kwa kunichoma sindano zilizofanya nipoteze tena fahamu. Nilishtuka nikiwa katika hali ya maumivu makali baada ya muda kutoka kwenye jeraha lililoonekana kuwa kubwa lilikuwa upande wangu wa kulia kwenye kifua changu. Baada ya kuwa nimeamka vema, daktari mmoja alikuja upande wangu kisha kumhoji kwa lugha ya Kiswahili bila ya kujali mahala tulipo. Dokta, niko wapi? Upo Bangladesh, India. Samahani daktari, sina ndugu mimi huku, nitatokaje? Samahani kijana, sina cha kukusaidia, hata mimi kwetu ni Tanzania na bado nimekosa nauli. Ikiwa mimi ni daktari, je wewe? Nilizungumza kwa sauti ya simanzi na ya chini mno. Nisaidie. Naye akajibu, sawa kijana, nitakusaidia pia kulala tu, kwa kuwa una nafuu, jioni tutaenda kwangu.
Nami nikamjibu kwa ishara kwa kutumia kichwa changu ya kuwa nimekubali. Wakati nikiwa hapo kitandani, nilimkumbuka sana rafiki yangu Sando aliyepigwa risasi, huwa akiwa pamoja na mimi. Nilishindwa kutambua ni njia gani itatumia katika kumpata ikiwa bado sijajua amekufa ama la. Nilikaa kwa muda mrefu hapo kitandani huku nikiendelea kuhisi njaa. Mlango ulisukumwa kisha kaingia daktari aliyekuwa anajua Kiswahili na kunifanya nishindwe kuamini kama kweli nimepata mtu anayejua Kiswahili. We kijana, uko tayari? Ndiyo. Basi njoo twende. Niliamka na kumfuata daktari huyo aliyeonekana kuwa na chembechembe za Utanzania. Niliamka pale kitandani huku nikionekana kuwa ni mwenye maumivu makali kwenye mbavu zangu, jambo lililomkera sana huyo daktari wa Kihindi na kunishika mkono kwa kunifanya nitembee vema. Tulitoka nje ya hospitali hiyo inayojulikana kwa jina la Mangaladesh Hospital. Tuliingia ndani ya gari la huyo daktari tayari kwa safari ya kuelekea kwake. Kutoka pale hospitali mpaka kwake kulikuwa na umbali ulionifanya nianze kulalia mgongo huku nikipiga miayo, jambo lilomfanya daktari wa Kihindi kunipa chakula kutoka kwenye begi lake huku akiendelea nilikifakamia, jambo lililomshangaza sana, kwani njaa yangu ilikuwa kama rafiki yangu wa karibu. Wakati naendelea kufakamia chakula hicho, njiani nilikutana na mtu niliyemfahamu, alionekana kwa mbali huku akiwa na kundi la askari wa Kihindi. Kitendo hicho kilifanya daktari wa Kihindi kusimamisha gari. Niliendelea kumkodolea macho mtu yule na kugundua ni Sando. Nilitoka nje ya gari hilo huku nikimkimbia kama kichaa, huku nikiita kwa nguvu, jambo lilomwacha wazi daktari yule. Sando, Sando! Niliyekuwa namdhania ni Sando, kumbe ndiye alisimama na kunikimbilia kwa shangwe. Pole Alex kwa yaliyokukuta. Ile risasi aliyotupiga mama yake Catherine mimi haikunipata, bali nilipata mshtuko na kupoteza fahamu. Daktari wa pale pale walinitibu na kurudisha fahamu zangu siku hiyo, na hapo nilikuwa nimetoa taarifa kwenye kituo cha polisi cha India. Tulikuwa tumeanza zoezi la kutafuta. Unaona hata picha yako yule askari anayo. Ni maneno aliyoongea Sando huku tukiwa tumekumbatiana kwa shangwe na furaha. Chozi la huzuni lilinitoka na kuonekana mwenye faraja. Sando aliwaruhusu askari hao waondoke, kisha wakaondoka. Sando, asante kwa msaada wako, ila swali langu ni Catherine ameenda wapi? Kwa taarifa nilizozipata walisharudi Tanzania, yeye na mama yake. Wakati tukiendelea kuongea mimi na Sando, daktari huyo wa Kihindi alionekana kukerwa na mimi kutokana na kusimamisha kwa muda mrefu. We kijana, unanichelewesha. Nakuja. Sando alihoji, vipo huyo unamjua? Amna, amenisaidia tu. Niliondoka kutoka katika eneo hilo paa kwenye gari la huyo daktari wa Kihindi huku nikiwa na Sando. Safari iliendelea na kuelekea kwake na huyo daktari. Wakati tukiwa ndani ya gari lake alivunja ukimya. Kijana, umenipotezea muda sana. Na huyo uliingia naye kwenye gari ni nani? Ni rafiki yangu tuliyekuwa naye kwenye tukio moja, na hapa alikuwa ananitafuta mimi. Aha, sawa. Wakati bado tukiwa ndani ya gari hilo, nilimhoji Sando, samahani Sando, kuna kitu nilikuwa nimesahau kukuuliza. Hivi yule mzee aliyesababisha ajali huko Tanzania yuko katika hali gani? Alex, wakati unapata ajali ukiwa na yule mzee gari moja, niliweza kumfahamu kama dereva. Yeye alipoteza maisha pale pale, maana kioo cha gari cha mbele kilimchinja, lakini wewe ulikuwa bado unapumua. Baada ya kuwa Sando ameniambia jambo hilo, nilifurahi sana baada ya kusikia mzee huyu alifariki kutokana ile ajali tuliyoipata. Baada ya dakika kadhaa tulifika kwenye nyumba ya daktari huyo. Palionekana kuchoka sana, kisha tuliingia ndani na kukuta bonge la nyumba nzuri tena ya gharama, kisha katukaribisha. Daktari huyo akatuelekeza kwa ishara tukae chini, kisha tukafanya hivyo. Aliondoka na kutuacha huku tukishangaa nyumba hiyo ilionekana kuwa ya thamani. Dakika chache Kupita alirudi huku akiwa ameshikilia sahani mbili za chakula. Simu ya Sando iliita. Sando akaipokea na kufanya tukae kimya. Hello, naongea na Sando? Ndiyo mwenyewe. Mimi ni Catherine. Ah, Catherine. Hongera, mbona unaonekana kuwa mwenye furaha hivyo? Shafika Tanzania? Ndiyo, nimefika Tanzania. Kuna taarifa zimenifurahisha. Nimesikia Alex hajafa. Ndiyo, hajafa. Sasa ndio furahi hivyo? Ndiyo, kwa sababu nampenda. Vipi, huko naye hapo bado au bado namtafuta? Ndiyo, nipo naye. Mpe simu. Nilichukua simu hiyo kisha nikaanza kuongea na Catherine. Alionekana kuwa na furaha. Halo, ni mimi Alex. Alex, pole kwa aliyokukuta, ila mama yangu anakuomba radhi kwa alichokufanyia. Pia nina jambo jipya na jema. Mama ameshauriana na baba unioe. Pia kesi zako zote zimefutwa. Kwa sasa uko huru. Nimeshatuma mtu amewakatia tiketi za kuja huku. Kisha Catherine akakata simu. Nilifurahi sana baada ya kusikia hivyo. Nilimshukuru sana daktari, nikamkumbatia kwa furaha na kumpongeza rafiki yangu Sando. Siku hiyo iliishia nikiwa na furaha. Siku iliyofuata daktari alitusindikiza mpaka airport, kisha tukapanda ndege kuelekea Tanzania. Hatimaye tulifika jijini Dar es Salaam, kisha tukapokelewa kwa shangwe na Catherine na mama yake, baba yake na walinzi wengine. Tulipanda gari na kuelekea Ikulu. Tulipofika Ikulu tulikuta sherehe kubwa sana iliyonifanya nimuulize Catherine, kuna nini hapa? Hujui, ni harusi yangu mimi na wewe. Ah, kweli niliandaliwa kama bwana harusi anavyotakikana kuandaliwa, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya shangwe na furaha. Na siku iliyofuata tulifunga ndoa kwa harusi kubwa, tena kwa furaha kubwa na pongezi kubwa. Kisha tukakabidhiwa kiasi kikubwa cha fedha kwa ajili ya kuendesha maisha yetu, pia nyumba na mahala pazuri pa kuishi. Sando alikuwa ni askari na alipandishwa cheo na Mheshimiwa Rais kutoka askari mpelelezi hadi kuwa katika kitengo kikubwa zaidi cha juu katika Ikulu. Hayo ndiyo ambayo yaliyotokea na kunikuta. Hatimaye nikafanikiwa kumpata mwanamke ambaye nami nilimpenda na yeye alinipenda, ambaye ni mtoto wa rais. Huu ni mwisho wa sehemu hii ya 9 na ni mwisho wa simulizi yetu ya moyo uliovunjika unamuhusu kijana anaitwa Alex. Unaambiwa katika maisha ni chaguo, na hakika ukiamua kupambana Mungu lazima awe nawe, na hakika atakusaidia tu. Fahamu ya kwamba ndugu yangu, mipango ya Mungu iko juu ya jitihada za mwanadamu. The way unajitahidi ndivyo Mungu anaangalia jitihada zako. Hutakiwi kamwe kukata tamaa katika majambo ambayo unayapambania. Kumbuka ya kuwa ni haki yako kuipambania haki yako ambayo inakuhusu. Ni haki yako kumpambania yule ambaye unahisi unampenda hata kukugharimu uhai. Na kama Mungu amekuandikia ushindi katika maisha, basi utashinda. Wakati mwingine tunafeli sisi wenyewe kwa sababu tu tunakata tamaa mapema. Mafundisho ya dini yanatuambia usikate tamaa katika rehema za Mwenyezi Mungu. Hadithi na funzo tunalolipata kutoka katika hadithi hii ya Alex pamoja na Catherine kuwa hutakiwi kukata tamaa na unatakiwa kupambana kiasi uwezavyo, ili mradi kuhakikisha ya kuwa unafanikiwa kuweza kukamilisha au kukipata kile ambacho ni haki yako kuweza kukipata. Baada ya funzo hilo kulipata katika simulizi hii, tukae tayari kujiandaa na mengine mazuri yanayokuja. Ulikuwa pamoja nami kuanzia mwanzo wa simulizi hii katika uandishi na usimuliaji wako ni mimi ndugu yako. Jina langu naitwa Dr. Hudhud. Nambari yangu ya simu ya WhatsApp ni 0657 990 471. Hakikisha una like, comment, lakini pia usisahau kusubscribe.
Hichi ni kipindi cha Ufukwe wa Simulizi za Kusisimua kutoka hapa Jitihada TV. Jitihada TV na msimuliaji Dr. Hudhud.